Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria watu wote watakaobainika kuwarubuni watoto wa kike kwa kuwapa ujauzito na hivyo kukatisha masomo yao. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati wa mkutano wa hadhara wilayani Busega mkoani Simiyu na kuongeza kuwa kumekuwapo na baadhi ya watu hata wazazi kutojali maendeleo ya watoto wa kike, jambo linalorudisha nyuma maendeleo yao.
Wote tushirikiane kumlinda mtoto wa kike ili apate elimu. Huo ndio mkakati wa serikali. Na naomba nitoe agizo kwa viongozi wa wilaya hii, yeyote atakayepatikana amempa ujauzito mwanafunzi wa shule msingi, wa sekondari, wala usiniambie kwanza wewe umeshashughulika naye, uje uniambie ukiwa umeshamshughulikia. Adhabu zao sasa hivi ni kali. Kumpa mimba mtoto wa kike miaka hii mara tatu. Miaka mingapi? Miaka hii mara tatu. Miaka mingapi? Jiandae. Achana nao kabisa hao, wakasome. Na wale ambao wanajiandaa kuwaoa hawa, na wale wazazi wanaojiandaa kuozesha watoto wa shule. Tena wazazi kama mnajiandaa kumuozesha, na nyie wazazi mnaoandaa, mnaorasimisha kuoa, miaka yenu hii miaka mingapi? Tunaondoka hapa tukiwa tumeshaelewana kwa hili.
Katika ziara yake wilayani Busega, Waziri Mkuu Majaliwa amesimikwa kuwa mzee wa Busega na kupatiwa jina la Masanja.
Basi basi basi.
Alafu namkabidhi nini?
Alafu namkabidhi mkuki kwa ajili ya kuyatungua majipu nchi nzima. Vijana wetu wa Kisukuma.
Kutumbulia majipu.
Alafu jina tumemuita anakuwa Masanja, ataisanja yote.
Alafu kwa mara ya mwisho, mila zetu za Kisukuma, usinga unaabudu.
Hii leo Waziri Mkuu Majaliwa anaendelea na ziara yake mkoani Simiyu.